Nafasi kukaribisha dikoni wetu anayetuletea mafundisho ya asubuhi. Moja, mbili, tatu. Piga makofi, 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 makofi. Makofi kwa dikoni wetu, makofi hadi afike. Bado bado, makofi kwa Yesu, makofi. Karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hebu wapendwa mnisalimie. Haleluya.
Amen.
Amen. Mmefurahia kuwa ndani ya nyumba ya Mungu, si ni kweli? Haleluya. Sasa tuchukue hatua. Wale watu wako nyuma, tuchukue viti za mbele. Tunataka kuwa kama wale. Usikae nyuma, songa. Tutakuja kuchukua hizo viti baadaye, sababu mna kazi ya kufanya. Lakini kwa asubuhi ya leo naomba kwa unyenyekevu tusonge mbele, tutakuwa watu wa kubarikiwa. Tunafurahia ndugu yangu Brian, I love you so much. Karibu, songa tu mbele. Tunakupenda, tunakuheshimu. Asante. Bwana asifiwe. Unajua sikuwangi mzuri kwa kufunza, lakini nikikaa chini wakinifunza huwa nafurahia sababu ninalala, lakini sijafikia. Lakini kwa ajili ya uwepo wa mama yetu kunichagua niwe mwalimu wa siku ya leo, nitajaribu jinsi niwezavyo. Bwana asifiwe. Kabla sijaanza, naomba evangelist wetu mpendwa nisomee Genesis 5 mstari mdogo wa kwanza, introduction, alafu tutaenda mbele na hiyo tu ni by chance. Asante, asante.
Mwanzo 5 mstari wa kwanza unasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
Enda 12, mstari mdogo 12 tukiendelea.
Mstari wa 12 unasema, Kenani akaishi miaka 70 akamzaa Mahalaleli. Kenani akaishi baada ya kumzaa Mahalaleli miaka 840 akazaa wana waume na wake.
Endelea.
Mstari wa 14, siku zote za Kenani ni miaka 910 akafa.
Endelea, endelea.
15 inasema, Mahalaleli akaishi miaka 65 akamzaa Yaredi. Mahalaleli akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 830 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Mahalaleli ni miaka 895 akafa.
Endelea. Endelea tu mpaka tufike Enoch.
Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Enoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Enoko miaka 800 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962 akafa. Enoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoko ni miaka 365. Enoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Amen. Barikiwa sana. Hapo mmepata kitu, si ndio? Ni uzao wa nani? Wa Adamu. Ukianza Mwanzo inatuambia kwamba Adamu alipata mtoto wa kiume Sethi, wakaenda Kanaani, wakaenda Mahalaleli, wakaenda mpaka huko chini. Lakini mimi hisia yangu haiko kwa wale watu wa umekaa miaka 930, 962, 830. Hapana. Ninataka uangalie mstari wa 17 mahali Enoch ameanzia. Enoch akija, Biblia inatuambia kwamba Enoch alikaa miaka 65 akapata mtoto wa kiume.
Lakini kuna wengine walikuwa wanakaa 106 na mbili akapata mtoto wa kiume. Lakini kuna kitu ambayo mimi nimeipitia nikafurahia ni kwamba Enoch yeye haambiwi miaka ambayo alikaa kama wale wengine uzao wa Adamu, lakini wanasema tu kwamba alikaa miaka 300. Alikaa miaka mingapi? 300. Lakini kitu muhimu ni kwamba alikaa pamoja na Mungu. Yaani uhusiano wake na Mungu hapo ndipo ulikuwa tofauti kutokana na ile vizazi ya Adamu na Adamu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ukiangalia mbele inatuambia kwamba na kwa ajili alikaa pamoja na Mungu, akawa na uhusiano mzuri na Mungu, hakufa kama wengine wakasema kwamba walikaa 900, 800 wakafa. Biblia inatuambia kwamba wamefanya nini? Mungu akamchukua. Bwana asifiwe. Mungu amefanya nini?
Alimbeba.
Alimbeba akaenda na yeye. Hivyo ndivyo. Na kwa nini alimbeba? Biblia inatuambia kwamba alikaa uhusiano mzuri na Mungu.
Na Mungu.
Yes, hiyo ndio by chance. Mafundisho yangu ya leo ni kuhusu ndoa. Kuhusu nini? Ndoa. Na kwa vile ni kufunzwa, wameniambia kwamba nifunze. Sasa which means hii ni darasa, si ni kweli? Darasa inauliza maswali na yule anafunza anajua anamuelezea ama wanaelezana, si ndio? So ndoa ni nini? Hebu nipasie hii kipaza sauti, utakaa nayo. Tunataka kwenda haraka haraka. Ndoa ni nini? Peter, uko na mic. Ndoa ni nini? Tuelezee what's marriage?
Kwa sababu sijaingia, wacha niiseme kulingana na venye naielewa na naisikia.
Tuko kwa darasa.
It's an agreement between two people who came and decided to stay together because of the same destiny and somehow the same purpose.
Yeah. Yes. Amesema nini? It's an agreement between two people who come together with having one destiny to do what? Yaani Peter anatuambia hata mimi nikichukua mwanaume mwingine na tukutane tukue pamoja tunakuwa marriage. Ama nani amesikia hiyo?
Sijamaanisha, not necessarily.
You did tell us, you did told us that it's an agreement between a man and a woman, si ndio? Wewe unaweza oa mwanaume kweli? Hakuna marriage, si ni kweli? So in short ni kwamba a marriage it is whereby a man leaves his father and a mother and come together with a woman who also do the same, start with a family, they come together to start a family with the intention of having children and extending the dominion. Si ndio? Kwa Kiswahili tunasema kwamba ni wakati mwanaume anaacha familia yake ikiwa baba na mama, na mwanamke naye anaacha familia yake baba na mama na ndugu zake, wanakuja pamoja na mwanaume ambaye wamesikizana, kwanza wamependana, si ni kweli? Wakipendana wakuje pamoja, wanaanza familia na familia yao inakuwa kama familia ya Philip, si ni kweli? Mimi nilikuwa mtoto wa baba yangu, na mimi nilipokutana na mke wangu tukasikizana, tukapendana, tukaja pamoja, tukaambia wazazi wetu kwamba sasa mimi kama mimi Philip naona kwamba nimefikia kiwango ya kuchukua mke na nikae pamoja nianzishe familia yangu. Sasa mimi nimeanza familia, na Mungu aliponibariki na watoto wakaanza kusema kwamba huyu mtoto ni wa nani? Ni wa Philip. Na Philip ni mtoto wa
Wa John.
hapo ndipo familia yangu ilianza, si ndio? Now we come back to us because sisi ni familia ya Mungu, si ni ukweli? When you say that Jesus Christ is your personal savior. He came into your life, and from the time you give your life to him, you become the family of Jesus Christ. And that is why now the word Christianity came into your life. Bwana asifiwe. Ulimkubali Mungu kuwa mwokozi wa maisha yako kuanzia hapo, na ikawa kwamba ukajua Mungu anahitaji nini katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Unajua kufunza. Hebu Evangelist nifungulie Mwanzo ama Genesis 2:24, mdogo tu 25.
Mwanzo 2 mstari wa 24 na 25. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao
Endelea.
25 nasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Sasa hapa ndipo Biblia inatuambia kwamba definition ya ndoa. Mwanamke aliacha wazazi wake, mzee wake akaacha wazazi wake, wakakuja pamoja. Kitu muhimu ilikuwa kati yao, walifanya nini? Walikuwa na upendo. Ni ukweli. So when there is love, there is everything. Wewe ukipenda na upende mwenzako kwa ukweli, ni kwamba utakuwa tayari kusimama mbele ukisema kwamba hata ikiwa ni kifo nasimama mbele kwa niaba ya ule mpendo wangu. Bwana asifiwe. Na sasa hivi kwa ajili, because now we are talking, my theme is talking about our marriage to our Jesus Christ, ambayo it is our God, our God. Wewe wakati ulikutana na Mungu, hapo ndipo wewe ulikuwa fascinated to the life of Jesus Christ, and from there you became one to him. And that is why we keep on telling ourselves and our minds kwamba sisi tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo na sisi ni wana wawe, ambayo hata maombi yetu sometimes tunaomba kwamba wacha Mungu atufinyange sisi tuwe wepesi iwapo yeye atataka kutuhudumia jinsi ambavyo apendavyo, tuko tayari kufanya nini? Kumhudumia, kuhudumu vile jinsi ambavyo yeye apendavyo. Bwana asifiwe. Na sasa hipo ndiye nakuambia kwamba wakati wewe ulifanya nini? Ulikutana na maisha, ulikutana na Yesu Kristo katika maisha, you are married to him and you became the part and the family yake. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo ndoa mimi asubuhi ya leo nitaiongelea, kwamba ilikuwa tu open minds yetu tujue kwamba ndoa ni nini. Si kwamba wewe wakati utapenda dada, utapenda ndugu, wakati mtakuja mkiwa pamoja, si ati utakuwa umefanya kitu mbaya. Hapo ndipo mwanzo, sababu Biblia yetu inatuhitaji sisi tupendane na tuendeleze uzao wetu. Lakini muhimu inatuambia kwamba kando na hiyo tujue sisi watu wa Mungu, sisi ni watu wake, sisi ni familia yake, tutahitaji kufanya nini? Bwana asifiwe. Lakini mwanzo tumejua kwamba lazima tuwe na upendo, na Biblia inatuambia kwamba love is God, love is Jesus Christ. Bwana asifiwe. Sasa kama mimi nikiwa na upendo katika maisha yangu, automatically niko na Yesu. Haleluya. Na kiwa Yesu hapo ndani ya maisha yangu, na Biblia inatuambia kwamba kila mahali Yesu alienda alitenda mema. Mimi nikiwa na Yesu ndani ya maisha yangu, which means the Bible tells me it is automatic kwamba nitakuwa na upendo. Na ikiwa na upendo nitafanya nini? Nitasamea wale watu ama yeyote ambaye atanikosea, sababu Yesu Kristo ananiambia mimi kwamba mimi nikisamea wale ambao wameniudhi Wamenitendea mabaya, mimi nitakuwa naunda njia yangu ya Yesu Kristo hata kunisamea makosa yangu. Bwana asifiwe. So mimi nikisamehe nitakuwa naunda evidence kwangu kwamba Mungu atafanya nini? Atanisamehe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusomee Ephesians 4. Tunataka kwenda haraka haraka. Wale wanataka kuandika, sasa ndio tunaingia ujumbe wetu. Ephesians 4. Waefeso
Waefeso 4.
4 mstari mdogo wa 5 mpaka wa 5. Wa kwanza mpaka wa 5. Chapter 4 verse 1 to 5.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa tunapata mtumishi wa Mungu Paulo akiambia Waefeso kwamba yeye personally ama yeye katika maisha yake alipokutana na Mungu alikuwa kwamba yeye amekuwa mfungwa wa Mungu yeye mwenyewe, na anawaambia kwamba ninawasihi nyinyi mmekuwa watu ambayo Mungu amemchagua na amemwandaa, tuenende kwa kila maisha ambayo tuko nayo tukiwa na upendo ndani ya maisha yetu, jinsi ambavyo mimi ninaendelea na maisha yangu. Bwana asifiwe. Anatuendelea kwamba tuwe wanyenyekevu kwa kila kitu ambayo tunafanya, hata ikiwa ni kazi ambayo mahali huko, kuwa mnyenyekevu. Ikiwa hata mtu amekukosea, kuwa mwepesi wa kusamehe. Na mstari mdogo wa 3 anasema kwamba do your best, preserve the unity with the Spirit by means of the peace that binds you again, binds you together. Tunajua kwamba ukisoma Biblia inakuambia God, Jesus Christ is the King of Peace. Upendo ni Yesu Kristo. Sasa hapa Paulo anatuhimiza kwamba tuendelee tukiwa pamoja na Yesu Kristo, awe katika Mwokozi, awe taa yetu ya miguu, steps zetu ambayo tunatembea tuwe tukimweka mbele. Na iwapo tutaendelea, anaendelea mstari wa 5 akituambia kwamba sisi ni mwili mmoja na tuko na Roho Mtakatifu mmoja, na yeye ambaye anatuwezesha kwamba kwa ajili tuko pamoja, ile wito ambayo tuko nayo ni kutoka kwa Mungu ambaye ako mbinguni, ametuita sisi. Bwana asifiwe. Iwapo tutakuwa na upendo, wapendwa, na upendo ambayo tunaongelea kuanzia mwanzo, Biblia inasema upendo, kuendelea vitabu zote utapata upendo mpaka mwisho. Yaani inatuambia kwamba Yesu Kristo ana exist katika maisha ya Wakristo ambayo tumekaa nayo. Bwana asifiwe. Tusipokuwa na upendo, tusipokuwa tunaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu, hata ijalishe sisi tukuwe tunakuja kila Sunday vile tuko hivi tunakaa, tunakuja tunasikia neno, tunakuja tunatoa sadaka, tunakuja mbele ya Baba yetu wa kiroho anatuombea, tunaenda tunaomba maombi ya sauti ya juu, tunaenda mbele ya watu wengine ambao hata watujui, tutapiga magoti tukiomba, tutatembea tukivalia vile mimi nimevaa hivi, nikitembea na Biblia kubwa, nikitembea wakiniambia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, haitajalisha kitu chochote wapendwa. Kitu muhimu ni kwamba lazima tuwe na upendo na Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Kwa neema zake atakuwa Anatuongoza, anatutembeza, na hata kama tutakuwa tunajikwaa, tukiwa wepesi wa kumrudia yeye, hatatuacha, bali atasimama na sisi, atatuendelea na tutaheshimiwa hata na majirani, hata na mahali ambayo tunafanya kazi, na hata mahali ambayo tunapita, tutakuwa sababu tutakuwa na jina. Bwana asifiwe. Yeye anatuambia kwamba tukiwa watu wake mpendwa, haimaanishi wewe umezaliwa vipi, haimaanishi wewe umetoka familia gani. Kitu muhimu kwamba ulipokutana na Yesu Kristo umefanya nini? Umebadilika ama wewe unabadilika leo tena unarudi huko? Haleluya. Watumishi wa Mungu wawili ambao ninapenda sana kuwafuatilia. Paulo alipokutana na Yesu Mungu yeye mwenyewe, alipomfunika macho akakuwa kipofu wa siku 3. Alipofunguliwa, hakuna siku yoyote Paulo anarudi maisha yake ya nyuma akisema kwamba nili persecute watu wangapi ambao walikuwa wanajua neno. Hakuna siku nimesoma Paulo akisema kwamba mimi nilikuwa nina nguvu na hata nilikuwa na mabarua kutoka pale, lakini Paulo alikuwa akiendelea mbele kwa kufanya kazi ya Mungu, kwa kuhubiri Injili, na hata licha kwamba alikuwa anashikwa, licha kwamba maisha yake ilikuwa ni ngumu, hakuna siku yoyote ambayo alifanya nini, aliangalia akajuta katika maisha yake. Bwana asifiwe. Ninakumbuka Biblia akasema kwamba katika Wakorintho anasema, iwapo ninajua kazi ambayo niliyoko ndani ya maisha yangu ni ngumu na ni ya kutisha, lakini mimi ninaangalia nikiangaza macho yangu mbele yake kuwa kwamba iwapo atanisaidia nimalize nipate taji ambayo ameniwekea katika maisha yangu, hapo ndipo nitafurahia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiangalia, nisomee tena mstari wa Ephesians 2 mlango wa 5, 6 kufika 8, 9.
Kuanzia
Mstari mlango wa 5 kuanzia 6 mpaka 9.
mlango wa 5.
Mlango wa 5 chapter 5 verse 6 to 9.
Yes. 6 9. 6 inasema, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo ya maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Amen. Biblia inatuambia kwamba sisi tusichanganyikane na watu ama tusiwalau sisi wenyewe tuanze kudanganywa, sababu Yesu yeye mwenyewe na Mungu alijua kwamba wakati huo utatangaza wewe mwenyewe kwamba wewe ni mtu wa Mungu na unafanya kazi ya Mungu. Wapendwa, hautaachwa. Hata pengine mahali ambapo tunafanya kazi tunakuwa na vikwazo ambazo zitakuwa zinatusaidia zikianza kuturudisha nyuma, na ndiposa Biblia inatuambia kwamba tusidanganywe. Bwana asifiwe. Usidanganywe na mambo ya dunia, usidanganywe na vitu ambayo wengine wanapenda, usidanganywe na vitu ambavyo unaona na macho. Hii yote yanapita, lakini neno la Mungu halitapita. Bwana asifiwe. Neno la Mungu tunajua kwamba halitafanya nini? Afadhali ushikilie neno la Mungu. Ninajua kwamba matunda hutaipata saa hizi, lakini taji liko. Ukipata wakati huo kuanza kushukuru Mungu na ukifurahia, hapo ndipo utafanya nini? Utajua kwamba Mungu wako. Bwana asifiwe. Maisha ya Mungu wapendwa, si ati itakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Usione kwamba ukikuja katika nyumba ya Mungu wewe unakaa vile tuko hivi, alafu mikate itakuja, alafu chakula itakuja, hata utakuwa na fedha kwa mfuko. Hapana. Ukikaa hivyo ndipo maisha itakuwa ngumu. Kumbuka kwamba ukiwa mtu wa Mungu, ukifanya kazi ya Mungu, maisha ya kawaida itakuwa ngumu. Magonjwa ikitokea ni wewe, kila kitu inatokea ni wewe, kila kitu inatokea ni wewe, mbaya tu, si mzuri, hakuna kitu ya kufurahisha. Ndipo utoke kule. Hapo ndipo Biblia inatuambia tusidanganywe. Bwana asifiwe.
Tuendelee tu tukitarajia makuu kutoka kwa Mungu, na sisi tutakuwa ubarikiwa na tutakuwa na taji ya Mungu ambaye mwisho maisha yetu itabadilika, maisha yetu itakaa ya kubarikiwa, maisha yetu itakuwa ya kuangaza, maisha yetu na familia, watu watakuwa wanaiangalia wakijua kwamba hakika huyu ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Kumbuka Petero alikutana na Mungu na Yesu wakati alikuwa kazi yake ya kawaida akifanya uvuvi, na siku hiyo alikosa samaki. Bwana asifiwe. Mara mingi alikuwa anapata samaki akiandafanya nini? Akipelekea familia. Lakini Biblia inatuambia kwamba kufikia asubuhi akaanza kuwa na wasiwasi, akajiuliza, je, nitaenda aje kwa mke wangu nimwambie kwamba mimi sina kitu leo? Hawatakosa kitu ya kukula, wataniangalia mimi ni mwanaume wa njia gani? Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba wakati maisha yetu ya kawaida tukiona kwamba tumefika mwisho, hapo ndipo mwanzo wa Mungu. Yesu akatokea akamwambia kwamba hebu naweza tumia hii chombo chako. Akasema ni sawa. Lakini akamwambia tena, kwa nini hauna samaki? Akamwambia wewe nao unakaaje? Wewe unaniona vile niko sina kitu, tena unaniambia. Akamwambia enda kilindini kidogo. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba hakuna siku Petero alikuwa amekutana na Yesu, lakini hakung'ang'ana. Aliangalia huyu mtu anamwambia nini, akasema kwa ajili wewe umesema, kwa ajili Bwana wangu umesema, nitaenda. Bwana asifiwe. Lakini niko sure hata ningekuwa ni mimi sikujui, mimi nimeshinda usiku kucha na baridi kwa maji, sijapata mboga, alafu niambie mimi niende kule. Kwa mawazo ya kawaida angebishana. Lakini nashukuru Petero sababu Mungu anapoingia katika maisha yako haijalishi utakuwa unaombewa. Hapana. Haijalishi utakuwa katika nyumba ya Mungu. Hapana. Mungu akikuingia katika maisha haijalishi situation utakuwa nayo, msikie. Fanya vile anahitaji na utakuwa anakutoa pale na utakuwa ubarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kufikia, niko na dakika 5. Ephesians 6:6 peke yake, ama 6:1 mpaka kufika 4. 6:1 kufika 4.
6 Waefeso inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokose watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amen. Yaani hapa Ephesians anatuambia kwamba nyinyi watoto uzao wa familia tiini wazazi wenu. Na tena anatuambia kama sisi wazazi kwamba tusiwe watu ambaye tutawafanya watoto wetu watakosa ama watakuwa na hasira. Tuwaelekeze kwa njia kutokana na vile Mungu anataka wale watu ambao watu wake wazazi wafanye nini? Waendelee kwa utulivu. Bwana asifiwe. Yaani anatuambia kwamba mimi niliwaambia topiki yangu ni upande ya ndoa. Ndoa ni wazazi na watoto. Bwana asifiwe. Na ni hapo sasa Ephesians anatuambia watoto, kitu cha kwanza watii wazazi wenu. Haijalishi mtoto umefika kiwango, sababu ni jambo la kawaida. Wewe ukipanda mti hapo nje, mti ukiwa na mbegu, kwa mwaka mmoja huo mti utakuwa umemea, umekushinda kwa urefu. Bwana asifiwe. Hapo ndipo watoto wetu Mungu nyinyi mnaishi na kukaa. Hebu angalia mtoto mdogo mwenye Ruben yako na yeye amezaliwa, tukimuona huyu mtoto kwa miaka 15 akija atakuwa amenishinda mimi na nimekaa miaka mingi. Bwana asifiwe. Haijalishi kwamba wewe ukiwa mtoto ambaye wa familia, baba yako ni mdogo, baba yako ni kilema, baba yako hajiwezi, wewe umesoma, umefika kiwango ambaye kwa ajili pengine Mungu amekubariki, umepata kazi kwingine kule, unaitwa boss. Sasa unataka kuleta uboss kwa baba yako. Biblia inatuheshimu na inatuambia kwamba tiini wazazi we.
Haijalishi uko na nini, wewe ni baraka ya familia ya baba yako. Bwana asifiwe. You are the fruit of the womb of your mom. So Mungu alikusudia wewe upatikane kwa hiyo familia, ukuwe baraka kwa nani? Kwa hiyo familia, ambapo lazima nao urudishe kwa kuheshimu wazazi wako. Bwana asifiwe. 1 Corinthians 13 4 mpaka kufika 7. Haraka haraka tu, niko na dakika 2. Oh, imeisha. Yawa. 1 Corinthians 13 4 mpaka 7.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Amen. Upendo, ukiwa na upendo utajulikana mpendo. Ukiwa na upendo, na ni kitu ngumu katika maisha yetu, hata mimi nikiwa ndani, ni upendo. Nani hajawahi kasirikia mwingine? Niitishe tu mkono kwamba wewe hujawahi kasirikia mwingine. Haijalishi tumekasirika mara ngapi, haijalishi tumeanza kunena mambo mabaya kwa wengine mara ngapi. Mungu anatuambia siku ya leo kwamba upendo upendo ina uvumilivu. Upendo haitakufanya wewe ujione kwamba wewe ni mkubwa kuliko wengine. Bwana asifiwe. It doesn't matter whether you speak fluent English, whether you've got vocabularies zenye ziko hapo, ukiingia watu wanaingia kama Lumumba. But ukiwa na upendo always utajiweka kuwa chini kwa wengine. Bwana asifiwe. Let other people talk about what you can do best, but let you not be the one saying this is how I do best. Bwana asifiwe. Sababu hata utakapohubiri sana na watu wakwambie kwamba hakika nimebarikiwa, kumbuka, let you not be taking praise from God. Yes, waambie kwamba no, ni kwa Mungu, sababu utakapojishusha ndipo Mungu atainuka, na akiinuka atainuka pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Philippians 2:1 mpaka 3, nitaenda tu kwa haraka sababu time yangu imeisha. Inasema kwamba kwa Kisungu, at your life in Christ makes you strong. Maisha yako ukikaa ndani ya Yesu Kristo itakufanya kuwa wewe mtu mwenye nguvu, na utakuwa mwenye upendo, na utakuwa wewe utakaa kama umetulia. Bwana asifiwe. Utakuwa ukienenda na watu wengine mkiwa pamoja kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na hata Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakufanya utakuwa mkarimu. Utakuwa mkarimu. Yaani ukarimu na upendo wa Yesu Kristo kwamba utapeana mpaka umalize kila kitu ambayo uko nayo, ubaki bure. Bwana asifiwe. Kuna former politician alikufa jana kwa ajali. Nani alimsikia? Anaitwa nani? Jirongo. Kuna jamaa mmoja alikuwa akitoa ushuhuda mpaka nikashtuka na nikasema ni ukweli ama ni uongo. Alisema ati wakati alikuwa akipeana 500 shillings, alikuwa anapeana mpaka anajikuta ana. Could it be this man, hata kama tunamjua kwa ubaya, but alikuwa na upendo ndani yake. Could it be? Maybe, just maybe, he can have mercies of God because naikuwa na upendo. Sababu kama unaweza jipeana mpaka uishiwe ukumbuke kwamba hauna kitu, kwani huyu jamaa Bwana asifiwe. Kama ni ukweli alikuwa anapeana mpaka anajikuta hata hana kitu, na akaendelea akasema kwamba kulikuwa wakati Ambapo alifanyiwa kuwa kama yeye alikuwa bankrupt, sababu alikuwa akipata kitu anapeana tu. Na nilisikia pia, Bwana asifiwe. Iwapo utafikia kiwango, wapendwa, wa kupeana kitu mpaka ubaki mtu akwambie hauna kitu bwana, hata wewe hauna kitu cha kukula. Kumbuka kwamba una jina kwa Mungu Baba wetu wa kiroho. Bwana asifiwe. Lakini sababu mimi hata mimi mwenyewe sijafikia, sababu hata nikikuja kwa kanisa nipeane, mchungaji wangu aseme kwamba kuna mambo ya upendo tunafanya, nikitoa lazima niangalie nitanunua nini jioni, na niko na nini ya kupanda gari, na niko na nini mtoto akilia nitakuwa nayo. Sipeani mpaka nimalize, siwezi. Si ni ukweli? So niko na upendo. Tunaomba tu Mungu atusamehe, atuneemeshe, tukuwe na upendo kwamba kila kitu ambayo tuko naye ni yeye anafanya nini? Anapeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kitabu changu cha mwisho nikimalizia, nimechukua muda sana, ni Psalms. Psalms ni Zaburi.
Zaburi
Zaburi 127 3 mpaka 5. Hii siwezi enda bila sijamaliza.
100 na
27 kuanzia 3 mpaka 5. Inasema nini, evangelist?
Zaburi 127 kuanzia 3. Tazama, wana ndiyo urithi wa Bwana.
Pole pole, pole pole. Tuendelee.
Tazama, wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Ati wana ni urithi kutoka, yani nyinyi ni urithi kutoka kwa Hey, sababu mimi nikiwa hivi mimi ni mtoto wa mahanu, which means mimi ni mtoto, ni urithi kutoka kwa Mungu, na watoto ambaye Mungu amenibariki nao ni urithi kutoka kwa Mungu.
Mungu. Bwana Mungu. Mungu.
Bwana asifiwe. Sisi hatuwezi laaniwa, sisi si walaaniwa, sisi ni ubaraka kutoka kwa Mungu. Ni isipokuwa tu sisi hatujajitambua. Hatujajitambua.
Toa huko.
Usikapigie, usikapigie.
Aende nje. Ujinga mgezi uko lake lake.
Na inakataa.
Wewe endelea, endelea tu, wacha ule angangane ndani.
Toka. So Biblia inatuambia kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Mwambie ujinga.
Tena inasema vijana, naye msikie, vijana, the sons of a man has when he is young are like arrows in soldiers' hand. Hebu rudia kwa Kiswahili.
Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani.
5 mwisho.
5 inasema, heri mtu yule aliyelijaza bondo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Amen. Yaani ukiwa na uzao wa familia yako utakuwa kama ule mwanajeshi ambaye ako, unajua arrows, mnajua ni nini? Ni mishale. Ukiwa na mishale mingi za kupigana na maadui, maadui wakija ukweli, wakitokelezea, wewe ni kuchukua tu kutoka huku nyuma, ukiweka kwa nini, ukirusha. Na unajua uko nazo mingi, hazitafanya nini? Hazitaisha. Na maadui ikienda ikiua, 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 ukiwa na mingi, zikipungua ndipo watu maadui wanafanya nini? Wanapungua. So therefore, today, the Bible, the Word of God has told us this, that in the beginning, God chose us. He gave us love to exist in our lives. And from there, we also say that Jesus Christ came into our life and we were saved. Therefore, we became one body, We became the family of Jesus Christ, and we became part and parcel of love of Jesus Christ. And therefore, the Bible is also strong telling us that we will be in more or less tantamount kwa Mungu, sababu sisi ni watu wake. Kama tumekuwa watu wa kuwa na hasira, kusema maneno mabaya kwa wengine sababu wametukosea, Biblia imetukumbusha leo kwamba sisi ni watu wa upendo, ni sisi ni watu wa Mungu, na tutafanya kulingana na Mungu na tutakuwa ni watu wake, tutaremain tukiwa pale. Na mbarikiwe sana, na nimemchosha, mnisamehe. Karibu sana, karibu kiongozi.
Asante sana dikoni wetu, tumshukuru kwa makofi tafadhali.